Kwa jina naitwa Domos Jogoo, ndio jina ambalo nafahamika katika tasnia ya filamu za Tanzania, ila jina ambalo linatambulika na serikali naitwa Omari Habibu. Haya ndio majina ambayo nilipewa na wazazi wangu. Nilikuwa napenda sana kula, kwa hiyo watu wakaniita Domo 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 Domo. Baadaye nikaamua nijiongezee Domo Peku kwa sababu nilikuwa natembea sana peku peku wakati nasoma. Kwa hiyo nikaamua watu wananiita Domo, nikaamua niongezee na Peku kwa sababu mimi muda mwingi nyumbani nilikuwa natembea peku, popote pale nilikuwa natembea peku. Kwa hiyo nikaamua kujiita Domo Peku. Baada ya sanaa yangu kuzidi kukua, kujitambua zaidi, na nikaingia rasmi katika uigizaji, sanaa ya uigizaji yani ile rasmi, nikaachana na comedy nikaingia kwenye serious. Sasa nikaona Domo Peku kwenye serious haikai. Nikafikiria na mdogo wangu anaitwa Saidi. Sasa nikafikiria naiwekaje hili jina ili likae sawa, na wengi waishalijua Domo Peku au Domo. Nikaona sio mbaya, nikatoa S ya ambaye mdogo wangu anaitwa Saidi, nikachukua Domo nikaunganisha na C, kwa hiyo ikaitwa Domos. Basi kuanzia hapo watu wakazidi kunifahamu, nikazidi kutambulisha jina langu rasmi, ikaitwa Domos. Domos akawa ni mwigizaji, kafanya kazi nyingi tofauti tofauti, ziko ambazo zimetoka, ziko ambazo hazijatoka. Baadaye nafikiri 2018 kuna filamu tumefanya inaitwa Jeshi la Ukombozi. Jeshi la Ukombozi ilikuwa ni filamu kubwa sana na imefanya vizuri sana. Director wa hiyo kazi anaitwa Isarito Mwakalindile. Akawa ameniambia, kwa sababu mimi kwenye hiyo Jeshi la Ukombozi nilikuwa nimenyoa kiduku. Isarito akaniambia kwamba kwa nini kwenye hii kazi usijiite Jogoo? Nikaona okay, inafaa. Kwa hiyo nikaita Domos Jogoo. Basi kuanzia hapo safari yangu ndio ikazidi kukua la jina la Domos Jogoo. Kipaji Dili tunajihusisha na masuala ya filamu na tumebahatika kufanya short film 3 na sasa hivi tupo kwenye mipango ya kufanya filamu nzima. Tulifanya short film moja inaitwa Haki Elimu, ilifanya vizuri sana, na short film nyingine inaitwa Soko Letu pia ilifanya vizuri sana. Tukaja tukafanya short film nyingine inaitwa Siri ambayo bado inafanya vizuri sana sana sana. Ila kwa sasa hivi Kipaji Dili tupo kufanya filamu nzima inaitwa Roho. Nadhani watu wameona picha, wameona baadhi ya klipu, kwa sababu tulikuwa tumeanza na hiyo Roho, tulikuwa tumeanza kufanya short film, lakini baada ya maono ya watu wakatoa ushauri, wakatoa comment, wakapenda, wakasema kwa nini msifanye filamu nzima? Kwa sababu idea ambayo tulifanya ya ile short film ya Roho ilikuwa ni idea nzuri sana na ni ngumu sana. Nyuma ya Kipaji Dili kuna watu wengi sana ambao wanaifanya Kipaji Dili iwe hapa. Nikianza na director wangu ambaye nafanya naye kazi zote, nimeanza kufanya naye katika Siri na katika Roho, anaitwa Tiga Papanko. Ni director mzuri sana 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 sana, anasaidia sana kuipushi Kipaji Dili. Pia kuna mtu yupo ni DOP anaitwa Jeff Chita, ana kampuni yake, lakini pia ana mchango sana kwenye Kipaji Dili. Ni mtu ambaye ni cameraman wa kazi zangu ambazo nazifanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia anaipushi sana Kipaji Dili. Pia kuna baadhi ya watu ambao wanaipushi, nikizungumzia ndugu yangu ambaye ni manager wa Kusa anaitwa Amibalo. Ni manager ambaye anamanage baadhi ya wasanii. Pia ni manager wangu vile vile ambaye ananisupport, ananipa baadhi ya kazi, connection kadha wa kadha. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananisupport sana. Ikitokea kazi ananipa, anawapigia watu simu, anatamani Kipaji Dili izidi kuwa kubwa. Na nyuma Kipaji Dili nilikuwa na waigizaji wengi sana, Lakini kwa bahati mbaya kwa sasa hivi sipo nao, kwa nikaanza upya kabisa, na mtu ambaye nilianza naye ni Ninja, kwa sababu tunaendana tabia zetu, tuna ndoto moja. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaipush sana Kipaji Deal, na tumefanya naye kwenye short film moja inaitwa Siri. Pia hata kwenye Roho ni mtu ambaye nimesimama naye. Ina watu wengi sana, nashindwa kuwaelezea wengine, ila hao ndo watu wa muhimu sana. Pia kuna mwingine anaitwa Sam, ni mtu ambaye ananisupport sana kwenye Kipaji Deal. Toka tumejuana, hatujajuana muda mrefu sana, lakini tumejuana kwa muda mfupi sana. Lakini kipindi ambacho tumejuana kwa muda mfupi, tumekuwa ni watu wa karibu sana na tunaheshimiana sana, na ni mtu ambaye pia namkubali sana. Kwa hiyo nikaona si vibaya kumsupport, kwa sababu ni mtu ambaye hata mimi pia ananisupport sana, na ni mtu ambaye ni brand, ni mtu mkubwa. Kwa haikuwa kazi kubwa sana, ilikuwa ni kitu kidogo sana. Pia kuhusu gitaa, mimi sio mpigaji gitaa. Kuna kazi nilifanya 2015 inaitwa Msafiri. Hii Msafiri ilidirectiwa na director Jackson Kabirigi, watu wengi wanamfahamu. Na ilikuwa na mastaa wengi sana, Ernest Mapunda, Emedi, Mzee Kojak. Humu nilipewa nafasi nikacheza main, ni kitu ambacho sikuwahi kufikiria kucheza main afu katika kazi ile ilikuwa ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo baada ya hapo nilipofanya hiyo kazi, ikanijulisha na watu tofauti tofauti, kama kina Majagi au kina Kabirigi. Kwa hiyo ilinipa faida sana kwangu mimi. Pia kazi ya pili ni Jeshi la Ukombozi. Jeshi la Ukombozi ni kazi ambayo watu wengi sana wamesupport, wameposti na imetembea sana. Kwa hiyo na jina la Jogoo limetokea kwenye hiyo kazi ya Jeshi la Ukombozi. Kwa ni kazi ambayo imenifananisha na watu wengi sana, na ni kazi ambayo imenipa sana kazi Jeshi la Ukombozi. Na kitu ambacho nimekifanya mule ni kitu kikubwa sana ambacho sikuwahi kutegemea. Kwa hiyo uwezo ambao nimeonyesha pale kwenye hiyo Jeshi la Ukombozi na ndo ambao umenifanya leo hii nijuane na watu tofauti na kupata deal. Kwa ni kazi ambazo najivunia sana. Wasanii wanaonipa hasira wapo wachache na naona kabisa mafanikio yao makubwa. Naweza nikaanza na ndugu yangu ambaye tumetoka naye mbali na tumesoma naye na sasa hizi naona mafanikio yake na Mungu anamsaidia, ni ndugu yangu ISARITHO. Amekuwa akinishauri vitu vingi sana na huwa ananipa sana hasira kwa hatua ambayo amesogea, na ndo mtu ambaye alinipa jina la Jogoo. Kwa hiyo ni mtu ambaye namwangalia sana na tunashauriana vitu vingi sana, na tupo kwenye mipango ya kupanga kazi nyingi sana mimi na yeye. Mtu wa pili naweza nikamzungumzia Mafufu, lakini kabla ya ISARITHO kunipa hasira, mwanzoni kabisa nilikuwa namfuatilia sana Mafufu na mpaka sasa hivi bado namfuatilia. Ni blaza ambaye anaiwakilisha sana vizuri Mbeya na Tanzania pia, na ni mpambanaji sana. Tukiacha masiala, ni blaza ambaye mpambanaji sana sana sana. Pia ni mtu ambaye ananipa sana ushauri, nisiwe mnafiki. Ndugu wangu fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Mara nyingi sana ananipa sana ushauri. Licha ya ushauri anaonipa, pia ni mtu ambaye amekuwa akijitahidi sana kunisupport katika kazi. Mwanzoni aliniita kwenye series yake ya Panguso, alinipa uhusika mkubwa sana, lakini tu kwa bahati mbaya mambo ya kukaa sawa sikuweza kushiriki kutokana ni safiri. Na pia haikuwa bahati yangu. Tukaendelea kuwasiliana. Nafikiri Mungu akipenda kuna mengi utayaona kupitia mimi na Blaza Mafufu. Ni mtu ambaye ananisupport sana. Pia Mtu mwingine ambaye ananipa sana sila, ananisapoti ni Musa Kitale. Nafikiri Musa Kitale ni mtu ambaye anafanya vitu vingi sana. Vitu vingi sana, pia ni mbunifu sana wale ya juu. Watu wengi mimi nafikiri wanapaswa kumwangalia sana huyo mshikaji. Mimi pia namwangalia sana mshikaji kwa sababu amekuwa akiniumiza sana kichwa. Ni mtu ambaye anaifikiria sana sanaa yake.